So tukimalizia, nataka tu kujua your opinions on a few world stories. So ilikuwa ni China imposes 13% tax on condoms as birth rate declines.
Mm.
Do you think this is going to help? 13% tax. Because I think like a kid is more expensive than 13%.
Jordan.
That's yeah.
You don't want it, like
Jordan.
Yeah, like yeah, because 13%, let's say saizi nini ni pesa ngapi? How much is a pack of Trust condoms? Maybe 50 shillings?
I actually don't.
Ushamariki, eh? Umeamua ni hivyo hivyo.
Damn, sijui.
So yeah. So let's look at that.
Yeah.
Let's say it's 50 shillings.
Okay.
13% takes it to 56.5.
Yeah.
Mm.
6 shillings and 50 cents is not making me be like, you know what, afadhali mtoto.
Mm.
Yeah.
I feel like hapa
I think hiyo ni boardroom decision.
yeah. Hizi zile za alafu unajua with China it's a tricky part because ushaisikiaga ile vile the world child policy ended up messing the female male
Hiyo ni
Yeah.
Mm.
dynamics in that country, yes?
Mm.
Because the funny thing is kitu nibambaga ni hata hapa Kenya waso believe that the female population is very high compared to the male population, and it's not.
Mm.
The only reason monogamy used to polygamy used to work back in the days is there used to be a lot of wars. As soon as the wars zilienda chini,
Mm. Kama hiyo tumeambiwa mostly hiyo nini massacre, watu walikufa ni men.
yes, ni mostly
Mm.
Mm.
yes, but as soon as hakuna wars, male and female inakuwaga 50-50. That's why inakuwaga majuzi kuna msali jam na mimi nikisema that according to mimi that's how nature balances it out by bringing in wase gay na wase, una understand? Because nature inajuaga history vile wasojidanganya there's someone for everyone. No, kuna time the male population inakuwaga high.
No.
Like in China, I think by 2015 there were 70, ilikuwa ni 70 more million more men than women. So hapo unajua ni ile maboy wanaanza kuangaliana kwa, hey, buda jo, eh.
Mm.
Nacheki.
But hiyo
So I think
Wanaanza kuwa creative.
China ni
yeah, wanaweza kuwa ati zile za nani tulikuwa na Andrew Kibe hapa, ati shimo mbaya ni ya nyoka.
ya China,
Ukasema China?
no, China ni do. Hiyo ndo economy imekuwa better, so watu wanakaa wapige hesabu
Yeah.
Mm.
ati I don't think hiyo shida ni like ya China peke yake. I think in
Yes.
Mm.
all world economies including Kenya, when watu wakikaa chini wapige hesabu,
Zile zina do very well. Kenya bado tunazana aje.
Eh.
unajua unakaa unasema hey, hapa ukiangalia tu hiyo deni kwanza umeachiwa ya gava, alafu upige hizo zingine unasema ai, wacha ichill.
Mm.
Na ni kitu tu itaendelea tu kuhappen.
Yeah.
Yeah.
Na hapo unajua pia.
Hata waweke 100% tax.
Yeah.
Mm.
I think wakika 100% tax China wataanza kupractice coitus interruptus.
Yeah.
AKA withdrawal method.
Wako si unajua kuna mainchi wasee ulipwa kuget watoi.
Is it Finland now?
Na, a lot of,
Hizo
So
yeah, wanaget watu kuna ma
Scandinavian.
Denmark.
incentive.
Yes.
Mm.
Mm.
Yeah, but ni interesting sana, like the things that people come up with, because it's sad what's happening in Japan. Shachiki in Japan nasemekana ni by 20 what?
Yeah.
I think it's very soon, 2030 ama
Mm.
Mm.
2050. Population ya Japan itakuwa imedrop by like 33%. So Japan, it's a crisis in Japan.
Yeah.
Alafu hata imeni remind, I think ilikuwa ni jana ama juzi, I saw some nonsense happening in Japan. Na Japan wana encourage hizi vitu. Kuna dem alioa AI Japan majuzi. Mlicheki?
Oh yes. Na alilia.
Niliona hiyo
She
And
kitu.
was very emotional.
yes, and I'm there like, hii sasa ni ujinga. Juu hamwezi kwa 1 minute mna complain hakuna watu, then the next minute mtu anaoa AI na mnakubali.
Mm.
Inafaa kuwa z. This is
AI physical robot ama virtual.
Yeah, but pia kuna yeah, si ka ChatGPT.
Mm.
Eh.
Jordan wa ChatGPT.
Yeah, iko like, oh.
Like just yeah.
Ako sure si ako anaongea na Mnigeria.
Yeah. So ilikuwa hiyo like, oh, it gets me. Aje hiyo design
Eh.
Mm.
like
I think ile marriage yenye inakuanga allowed, yenye si human, ile kusema married to my problems. So,
yeah.
Married to the game.
so mashida. But kwa law, marriage inafaa kuwa between two humans ama?
Kenya legal, unajua kuna kuwa na legally
Mm.
Mm.
na kuna yenye iko outside the system.
So ya ndani ya system iko very clear.
Mm.
Tunachekiwa ya Japan alikuja mpaka na flowers, mpaka hata AI inashindwa ni
Juu.
Yeah, man.
gani hizi. I've not been programmed to identify flowers.
But Japan wakijaribu tu, wakitaka tu kunini, kusolve your population yao, just Japan embassy.
Watu achilia.
Arigato.
Kuna watu wako ready kulearn language.
I think with sisi, because I think the problem they have with us, the problem they have with us is we have zero values.
Hiyo hata ni body language. Yeah.
Eh.
Unajua Japan is such a high valued,
Eh.
Hapo ndio structure noma.
like values zao waga high sana.
Mm.
Hapo structure noma.
Mm.
Hapo train ikichelewa hata sijui how many seconds,
A minute.
Yeah.
Like ni
unasikia minister ana apologize.
eh.
Because mlisikia majuzi vile it was early this year where I think one of the toll systems was not working. Sijui kama mlisikia story.
Mm.
So vile jioni wasee wanaenda home, toll system ikafail. So when people tried to pay, it was not working. And then in Japan, the way they value time, they were like, since that has happened, let's open up the roads, wasee watumie for free. And the government had already taken the loss that, you know what, this thing is not working, so let people just use it for free.
Mm.
Do you know what happened the next day?
Watu walilipa.
So walilipa hao wenyewe tu.
Walilipa paka ya hiyo day yenye
Eh.
Yes, walilipa the previous day.
niliona hiyo story.
Like wanaenda tu wanalipa. Sisi ingekuwa Ruto tutam.
Ai.
Sisi hatungetaka story.
Tume. Hiyo, like, unajua, ni hiyo
Hatungetaka story ingine.
Yeah.
kitu yenye unasema kukuwa na structure si kitu mbaya. Like ni, but hawa say wanaona value ya hiyo structure.
Yes.
Eh.
Wanaona kwa sababu ya hii ninaweza toka kwa hao nitembe mpaka hii place 5 minutes na nitakuwa huko in 20 minutes.
Yes.
Yeah, huku unaona ni suggestion. Yeah,
Mm.
Yeah, tunakuwagana nini.
so
Then a very interesting story. A burglar in Germany turned himself in after discovering child abuse material during a break-in. So msa aliingia kwa hao fulani, alikuwa naiba, alafu in the process akapata hicho kifala kiowner wa the house alikuwa na abuse
Mm.
Abuse batoi.
mtoi. Akaamua iko nini, nimekubali jela, but hii fala lazima iende jela.
Ende ndani.
Mm.
So do you think, is it noble? Is this a noble thief?
Ni a burglar with values at least.
Akona values. Hata yako na lines.
Ethical
Yeah, iko na lines, eh?
Akona lines, akona lines.
burglary.
The lines I don't cross.
Anaweza break vitu lakini si humanity.
Hiyo, hiyo vitu ziko na insurance.
Eh.
Hapo hakuna insurance.
Yeah.
Huyo.
A broken house, yes. A broken society.
Eh.
Yeah.
No.
Na sasa hii kifala alibreak into hao yake, mnaexpect alireactaje akiambiwa like, unajua nini, huu mwizi ndi amediscover we ni mtiaji?
Yeah.
Msee amelearn a big lesson.
Eh.
But hiyo nika ukibonga ka huo dem wa AI.
Yes.
Mi by the ni afadhali dem wa AI than kukuwa in an abusive relationship.
Yeah.
Unaona? So hiyo ndio catch 22.
Mm.
Like kuna lines kwa values. So tunaweza bonga story ya man yenyewe population increase nini, lakini kuna lines.
Yes.
Unajua?
Yeah.
Mm.
Na hiyo ndio line. So hata huyu mwizi.
Enye vile umesema hivyo juu ya nini, how long till place ka Japan waamue kutengeneza test tube babies ja?
Ai.
Because I think that's what's going to
Yeah.
I think that's what they're thinking about.
happen, because they'll have to get now Japanese
Yeah.
Lazima wapige hesabu.
who have values za Japan.
But
Na sisi tukienda pale tutaenda kuiba, tutaenda kudrive on the wrong side of the road.
Eh.
mi naweza sema issue kubwa na whether us they agree or not ni juu hii world kuja tu venye tunabonga na Africans kuja kupatana kucombine like yeah, I think Japan has one of the toughest immigration systems
Yes.
Mm.
in the world. You get?
Mm.
Na there's a na, to unaweza understand where they're coming from kutry kuprotect whatever
Yes.
Mm.
history they have, but at the same time the world is more connected now than it has ever been.
Mm.
Na kudeny hiyo fact ni kitu tu itakuwa very complicated in future ku protect something like that.
Okay.
Even human beings wamekuwa wakiintegrate from day one. Like si kitu
Okay, 'cause vile umesema hivyo ndio ifanya nikafikiria another idea.
test tube ama nini ita stop.
Me, my idea for Japan would be it's very homogeneous, yes, and but this homogeneous is making it go extinct. So I can still make it diverse, but in a good way. So what I'd do is immigration. I'd open up the gates, but as you come in, you have to denounce everything from your culture.
so that you get the people who want, see, you get the
Ai, yes, ni vita ingine.
Eh.
people who want to come in. You see, kuna wase wengi sana around the world who would denounce their countries and their cultures to immigrate to Japan. Nacheki, immigrate to a society that has order, has what, has what.
Mm.
Instead of course, you see, problem ina happen in Europe where they're struggling na immigration, because Europe ilikuwa ni open for all. We kuja, open your religion center hapa. We kuja fanya hivi. So imekaa ikakuwa ni conflict, si ndio? So Japan inafaa kuwa, since wewe si moja wetu, ukikuja pale lazima ulearn hiyo lazima.
Buddhism.
Alafu pia Japan, ushasikia in Japanese culture that atukiamka asubuhi na ulikuwa unafaa kuenda left, si ndio? Alafu amke asubuhi everyone is going right. According to Japanese culture, we enda right. Hawezi kuwa you are the only right one and
Mm.
Mm.
everyone else you go wrong.
Iko
Mm.
Enda ile side kila mtu anaenda. So you have to integrate into that.
Yeah.
And I feel like if that's what it takes, because what happens, ushasikia ile story ya monkey zilikuwa zinachukua banana zinapigwa, alafu before you know it they'd forgotten why they were doing that.
Mm.
I think Japan has enough time to assimilate all races into Japanese culture
Mm.
ni
mpaka ifike level sasa wase kutu unapata Africa niko arigato, Africa niko corrupt, nachukua daga iko
unajua binadamu, as in, again, binadamu venye unasema binadamu husahau haraka.
sepe.
If you study history and go back to even whatever is the origin of Japan, a lot of what we consider as Japanese culture was originally whatever version of Chinese culture that was before.
Yes.
So hii story na culture, kuna venye tuna fight ya hii kitu tunaita culture so much, ni kama ni kitu tunaweza kaa kwa box na ufunge na ita change. Na culture ni kitu, the whole purpose and of culture is evolution, and culture must evolve, si should,
Yes.
Mm.
must, na ita evolve whether wapende wasipende.
Mm.
So ni it's people acknowledging and accepting that the integration of culture doesn't mean deterioration. It's you being you, it's being more intentional in like what can we pick and choose now collectively, tuone hii ni kitu inaweza, unajua nikaa venye si Waluoja walikuwa nang'olewa meno zote za hapa
Mm.
Yeah.
juu, unaona, as in hiyo ni kitu kuna watu wenye wanajisikia sahii wako like, imagine mi ni mtrue true, cha niende nichapwe hizi zote ziende. Hiyo si kitu uko like okay, tunaweza evolve tufanye kitu ingine.
Yes.
Siku hizi ukienda ruracio ni kila tribe, kila tribe iko na ruracio, wanavaa, inaitwa ruracio hata kaa ina happen Kisii, lakini wanaitumia tu jina ingine.
Mm.
Nguo wanavaa ni za Kinaija,
Mm.
si ndio?
Yes.
Dance wana dance ni za Wakale. Like kuna integration ina happen whether people like it or not, na kufight for hiyo.
Okay.
So the idea ati wanaweza force, hawezi force, wataput hizo laws zote, lakini hawezi force.
Mi naweza force. Mi naweza kuwa mtiaji jo.
Mi naweza
Nakuja pale because Jesus Christ my personal savior, kaambia wewe rudi. Rudi home.
Mm.
Arudi home tu, acha akusave huko.
ita change,
Mwambie it starts like that.
Yeah.
ita change, ita
Tunawajua.
Acha akusave huko because yeah.
change, ita change. Ai, wapate Pasta Ng'ang'a hapo, watabadilisha
So,
Eh?
vitu.
yeah, but talking of values jo, kuna a creationist, ni pastor fulani. Ye mwenyewe ni creationist, but he believes in dinosaurs existed.
Okay.
So alisema God created T-Rex with tiny arms so they couldn't masturbate. Aje vile tu T-Rex tulikuwa na mikono, tulikuwa na mikono ndogo.
Eh.
Sasa Mungu ako anataka tunyonge je.
Ndio maana waligo extinct.
Oh. Jo, unasikia hiyo?
Self love.
T-Rex ziko hapo, I can't reach. Yeah, that was funny, eh? Yeah, I don't think even yeah.
Hiyo ni ministry gani?
Ilikuwa kabuda tu fulani tu Masaida States. So hii ni gazeti ya 2014. So hii alikuwa anasema according to yeye this was also the proof of moral intelligent design.
Mm.
That Mungu alisemaga jo hizi vitu zitakuwa zikinyonga sana na hata haki. Unajua dinosaur pia ni bigi, so ikinyonga pia inaweza kuwa ni shida.
Yani ni nini? Na pia ni pollution.
So that was funny.
Walking on grease.
Yeah. Yeah. Wacha ni interrupt show Kukuremind kuwa LemFi inakupatia a chance to win a flight to East Africa, and all you have to do ni send money home na pia refer a friend. Alafu kisha refer a friend, una stand a chance ya kuwin a $2,000 flight voucher. Na usisahau jo, ukifanya history yote, promo code ni IKONINI. Usisahau pia, like on your first $50 transaction, unabaki umegeta sign up reward ya $20. So damn, cheki jo hiyo. Na in the process una support Iko Nini. So usisahau kutumia promo code IKONINI. Na cheki. So hiyo unataka hiyo nini, like a $2,000 flight voucher, very simple vile nimesema, tumia promo code IKONINI, alafu send 50, at least $50, si ndio? Utapata bado your $20 sign up reward, alafu utajipatia chance ya kushinda hiyo. Na usisahau jo, ni festive season hii, compare kwa unashindwa inaendelea mpaka lini? Inaendelea between 8th December to January 8th 2026. So baki umechangamka, yeah, haraka haraka jo, si ndio? Yeah? Wacha so turudi kwa show. Yeah, but the last thing tumalizia nao ni Andrew Tate. So any of you follows Andrew Tate?
Jodo.
I'm a fan of his
Yeah, wani ni fan wa Andrew Tate, eh?
great works.
His great works, eh?
I mean, not really. Like sina any opinion kama, 'cause si interact na content yake a lot.
Yes.
Yeah, na huyu hayuko social media.
So
So
because hii weekend alikuwa involved in a boxing fight, yes?
yeah.
And he lost the boxing fight. So after he lost, he tweeted a few things. Na nilikuwa nataka mniambie, does this scream masculinity ama does it scream sore loser?
Mm.
So after he lost the fight, the first tweet aliandika ni 99%, a 99.9% of 40-year-old men with $700 million sit around with hoes. I could have done the same and talked shit on the internet and took no risks and just lived easy. In my heart, I knew I'm too old. I knew I'd been out too long. That's why I had to do it, to face fear. I can't live scared. I have to know I faced it. I lost fair and square. Then akasema, Chase is a true champion, a warrior. I'm proud of him. He deserves that belt. Because raya ilitandikwa kutandikwa. Mpaka kulikuwa na meme ilikuwa ina go round ya let's check in on how being an alpha bro is working out. So yeye unajua ni an alpha, so namcheki jo.
Mm.
Hii sasa ni akitandikwa na huyo Chase, alafu pia nani, Jake Paul pia akipigwa. Unacheki wote wawili wako zile za wameshikilia, wamekneel, they are on their
Yeah.
Nisamehe.
knees. Yes. So kulikuwa nayo, that's one of the tweets that he tweeted. Then people started mocking him and telling him that you ain't shit, you talked shit on the internet, ukaingia kwa ring ukapigwa, si ndio?
Mm. Mm.
Don't forget he's an alpha male. So as an alpha male, do you need to justify yourself to mere mortals? If you're an alpha, if you're a true alpha, do you think you need to justify to sisi the losers with, we don't have $700 million kwa account, so
I okay. I mean, I feel like from your tone yake sioni kama alikuwa na, 'cause ingekuwa kujijustify angekuwa ni vile sikukula lunch asubuhi, ni vile walipea msee time mob, ni vile unajua, but yeye alikuwa anaongelelea that bado ali come out kufight, which I feel like ni very alpha.
Yes. Yes.
I feel
Okay, it's very alpha, eh?
yeah, I think ni very like, yes, nilichapwa, but the more important thing ni ati nilitokea vita, sikukosa kukuja. Nakumbuka zile debate za presidential, vile ni nani ya kutokea,
Ya
Ni Rao.
Rao.
No, si Rao, ni kuna wenye Uhuru akutokeanga.
mwisho Rao kutokea. Uhuru akitokea 2017, Rao akitokea 2022.
Akutokea ya mwisho.
Then watu walikuwa wanasema, like hiyo enyewe hakuwa mwanaume kutokuja kudebate, juu alikuwa naogopa what hiyo debate ita. I feel like hiyo kutokea already ni
Yes.
Mi nasema tu swali watu wanafaa kuuliza ni account yake iliongezeka na zero ngapi.
Oh, yeah, Andrew Tate.
Hizi vitu zote zingine ni theater.
yeah.
But unajua for Andrew Tate being an alpha male is like, ye uchukua ni alpha.
Na
Andrew Tate is such an alpha that alikuwa na tuenjoy nyinyi sisi as normal men. But oh, you enjoy sex. You've put your PP in her. Oh, you're so happy. Oh, sasa alikuwa anabonga hivyo.
Yani nilikuchezeaga nini?
Lakini
Yeah.
Anasema that you're supposed to reach a level mpaka sex haikubambi.
iko na
Like you are an alpha. Uko tu pale tu na mikono kaza T-Rex.
mi nasema we umse anasema kitu yoyote anaweza sema,
Alikuwa anasema orgasms. Yeah.
Yeah.
account balance inaendelea kupanda. So hii njaro yenye kuna venye tunaweza kuwa fixated na kitu anasema na kwa nini anasema na whether ni pro con, whether una agree au disagree.
Yes.
Mi kenye nina mi it's very clear, bank balance yake ina shine
Yeah, $700 million.
na hata what, as in he's not a broke guy, a deal na issues zenye si tuna deal nazo na ana tax yenye si tuna need kulipa.
Okay, I doubt, but Yes, he's not. He's not.
Yeah, so whatever thing he's saying is ni theater, ni anacheza theater.
Ni clout. Ni clout chasing.
Anacheza theater anacheza theater na anajua kucheza hiyo theater. So hata ka uagree ama udisagree na him, lazima uone the guy has a massive following. People take note of what he's saying, whether you agree or disagree with him, and he's making a ton of money from that.
Okay. Because now, vile umesema, this is now his new tweet. So he tweet after I saw enjoy from his first tweet, he tweeted the second time. So in 100 years from now, somewhere on the new earth, there'll be a man reading about me in a history section of the Skynet. And that's not because I never lost, but instead because I always tried. And I have to ask, will we be reading about some dude who used to be on the internet telling men not to enjoy putting their pee-pee into...
Nah.
That's the power. It's like asking, will we be talking about the Kardashians? Like,
I feel like the Kardashians are more powerful than Andrew Tate.
that's, you see that, but there was a period like 10 years ago where people were like mocking them and doing all that stuff. And if even the rise of the Kardashians, it's like, it's a vague, ukika Elia na kipop up hapa alafu wambe, let me tell you a story about it's, you be like, hi, Trump, you get.
Yes.
But hata tukiachana tu na wazungu, ukipigiwa half the stories ya how our political leaders got to where they've got to, inaka kidogo, inakaa ni ka comedy fulani ama kitu tu joke tu fulani msee ana crack. Na tunasahau a majority, most of these people, they are a reflection of who we are. They say things that people connect to or speak to, agree heavily or disagree with heavily.
Yes, yes.
They are a reflection of who we are as human beings. Na Kenya anasema ni he's a reflection of a particular position in this society.
Yes.
Na that would probably be the reason why people would be studying him. Be like, at some point, human beings from somewhere believed that being an alpha male is like this. And you know how many mtaita unakumbuka zile madebate za primary ama high school, ati nyinyi mko opposing, nyinyi mko
Yeah.
sasa nyinyi mmake hiyo debate, hebu tukae tu watch. Yeah, na hivyo tu ndio bali tuko na
Okay. But sasa tukimalizia, do you classify yourself as an alpha male? Wacha tuanze na Jordan.
Swali ngumu. Sijai fikiria.
Yeah.
Sijai fikiria.
Because I say, I don't know, man.
What defines an alpha male?
I think number one is you have to know you are.
Yeah.
You should not doubt yourself. So I think kuna hiyo, and then you have to come up with these weird rules. So mseka Amerix, ukimuuliza if he's an alpha, he's tell you he's an alpha. So Amerix ndiye alikuwa anasema ile story ya men need to sun their testicles like once every month. Do you do that?
To sun my testicle.
Yes.
So I think ni illegal.
So nilikuwa nafikiria hivyo kwa sababu nilikuwa nafikiria ati lazima uvue nguo kuendethe kabisa, uende pahali ufanye hivi, but apparently unafaa tu kuvaa shorts alafu unazitoa nje zinatandikwa.
Yeah. Yeah.
Unakavuta tu kidogo zinapigwa alafu unafunika. Ni alpha male. It helps scientifically. Nasema that's a very bad idea because
Okay.
you're exposing yourself. Skin yako hiyo ya nini haiko, it's not designed kutandikwa na jua.
Yeah. Yeah.
But Amerix, yeah.
That's why it is where it is.
Yeah.
Well, Amerix said we should do it.
Where the sun don't shine.
Okay, so at least you know you don't sun. So Sam, are you an alpha?
ati I'm definitely not an alpha male by any definition yenye Andrew Tate ama Amerix, any one of these people wanatumia.
Yeah.
Yeah.
You have to be able to do weird shit.
Kama hiyo ndio the first one.
Kama hiyo ndio definition, hiyo ni ngumu.
Unajua ina border on, nilikuwa sema sexual offender.
Kuna mali hatutaki masanban.
Ina border on sexual offender.
Unajiexpose tu hivyo. Huo burglar kamko hao yake.
Ache kuiba.
Ache kuiba.
Kuripoti.
Sema hii si mzuri.
Kaule bagla wa Germany.
Huo burglar.
Bigia joko zi hapa.
You know, imagine I'm out here robbing houses, and guess what?
I'm not an alpha male.
I found this alpha male.
Yeah.
I found this alpha male.
Alafu kaweka alpha male anaishi kwa glass house.
Like,
Yeah. Joy inamtandika vizuri.
Ako na special room, burglar aliingia.
Unashinda ni gani? Yeah.
Ako, ai, hapa nipeleke tu ndani.
Nimeona ya kutosha, but.